Walikuwa washaondolewa kwenye mashindano ya kimataifa, yaani walikuwa wameshanyolewa. Kwa hiyo hakusajiliwa, na moja ya sababu ambayo Simba tulishawishika kumsajili SAIDO ni kwa sababu hajatumika kwenye michuano ya kimataifa. Na sio SAIDO pekee, sajili zetu zote za dirisha dogo zilijikita zaidi kusajili wachezaji ambao tunakwenda kuwatumia kwenye michuano ya kimataifa. Haiyumkiniki umchukue mchezaji kwa fedha nyingi, umlipe fedha nyingi, alafu waje tu huku wacheze na kina Azam, acheze na kina Namungo, inakuwa hai make sense. Kwa hiyo tuliangalia mbali zaidi kwamba huyu tunayemchukua atakwenda kucheza dhidi ya Raja, atakwenda kucheza dhidi ya Vipers, atacheza dhidi ya Horoya, atatupeleka robo finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo SAIDO Ntibazonkiza hakusajiliwa na GEITA, amesajiliwa na Simba, na insha Allah Jumamosi Mwenyezi Mungu akimpa uzima na fitness ya 100% atakuwa pale Benjamin Mkapa.
Israel Mwenda alipotea kimya kimya, amerudi kimya kimya. Yanayosemwa yamemalizika, yuko fiti, yuko kamili kiutimamu.
Yanaweza akawa yamesemwa mengi ya Israel Mwenda, lakini status ya Israel Mwenda na Simba Sports Club na taarifa ya mwisho ya Simba kwa Israel Mwenda ni kwamba alikuwa majeruhi, aliumia nafikiri kwenye michuano hii ya ligi ya Afrika, hatua zile za awali aliumia, nadhani kwenye mechi dhidi ya wale wa Angola pale de Agosto, umeona aliumia akakaa nje kwa muda mrefu, katikati akapita mengi hapo, lakini sisi kama Simba tulitambua kwamba kijana wetu anajiuguza na alikuwa na madaktari wa Simba, amepona, amerejea klabuni 100%.
Za mtoano zile wa Angola de Agosto, yuko fiti. Kwa hiyo tofauti na Banda, ni nani ambaye asilimia kubwa ni atakosekana?
Atakayekosekana ni Augustine Okrah ambaye atakuwa nje ya dimba kwa muda wa wiki 4. Aliumia kidole mguu kwenye mechi yetu dhidi ya Al Hilal, mechi ya kirafiki.
Ya kirafiki.
Kwa hiyo Augustine Okrah hatakuwa kwenye mchezo huu na michezo mingine miwili ijayo.
Na.